Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGY Money OG pamoja na mama yake mzazi, mama mzaa Chema. GIGY Money pamoja na mama yake mzazi, mama mzaa Chema. Na wenyewe pia wanavyoishi bwana ni kama tu Zuchu anavyoishi na mama yake. Wanaishi kwa kutaniana, furaha kama zote. Yes, na tunafahamu GIGY Money pamoja na mama yake ni watu ambao wametoka mbali sana. Kwa hiyo sasa kuna video bwana hapa zimeweza kupostiwa wakiwa katika mazungumzo ya hapa na pale, tuziangalie alafu nitakusomea comment za watu hapa wanasema nini.
Ukilala unyote.
Na wewe pia.
Bye.
Bye.
Bye. Mwangalie bibi jamani kanifilisi. Everything is maila kusili. Ukilala unyote.
Na wewe pia.
Bye.
Bye.
Bye. Mwangalie bibi jamani kanifilisi. Everything is maila kusili. Wanaotaka upungue wanamaanisha upunguze na kula.
Nimeona hiyo chai.
Chai.
Nimeona hiyo chai.
Chai gani?
Yaani
Slim tea.
sijui inaitwaje?
Mama, hiyo slim tea kutokusaidia utakuja kufa.
Sio hiyo. Acha iwe nini sijui. Lete nani hiyo? Lete hiyo posho kwa nionyeshe mama kwa kitu nichukue.
Unayo hicho kidudu hicho kipiga piga.
Nimepiga picha lakini sasa sijui kama utaziona. Unajua nimeona tu anatangaza tu.
Mami, sitaki unywe dawa, nimwambie dada nikulipie surgery.
Hiyo saja hiyo.
Wewe na shishi mbona mnaogopa surgery? Na kufanyisha surgery unakuwa sexy mtoto saa 6.
So kama tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba nimecheka, siyafanya mazoezi apungue kidogo, ila napenda wakikutanaga, yani mama na mwana wanakuwa ni kama mtu na shoga yake. Huyu akaja akasema inawezekana huyu mama kaona ile video ya mwanaye na chuma cha chuma. Huyu akaja akasema kwamba msiwe mnawaza muda wote kufukua makaburi ya zamani. Kama umeiona ulitaka kwamba kama ameiona ulitaka amuue, hata akiona stili atabaki kuwa ni mama na mwana tu. Yakaja akasema kwamba tunafukua vipi wakati video bado inashika namba moja kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba hata kama ndugu yangu, ila zamani ili trend cause watu ndo mnasababisha kwamba watu ndo mnasababisha ndo kama hivi sasa. Ameposti picha nyingine na unachokizungumza ni kingine, lakini na nyie bado mna comment matukio yaliyopita, itaachaje kutrendi? Ila sio poa, sidhani kama kuna mtu ambaye ni mgumba, kila mtu atajazaa. Mimi nitaitwa mama na wewe utaitwa baba. Anasema kwamba tenda ukichanganyia kwamba tena ukichanganyia siku hizi mambo yanaibuka mengi kwenye huu uzazi, mara ndoa za jinsia moja. Rafiki yangu, tuombe Mungu atujalie heri vizazi vyetu na sio kumzungumzia GIGY Money kile itwapo leo. No one is perfect brother. Mimi naamini kuna watu wengi wanaofanya huo ujinga tena zaidi ya GIGY Money, ila ni vile tu wenyewe hawajawahi fanyiwa alichofanyiwa huyu dada, ila tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah ajalie heri. Yeye alishakosea, yamepita, na sisi tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa njia nyingine. Pia akaja akasema hayo yote unaoyasema yamesababishwa na watu kama ninyi ambao hamtaki kuyakemea. GIGY Money amefanya upuuzi, kemea pepo mchafu huyo, sio kutetea. Hata hao mashoga ninyi ndo mnawafanya wawe, kwa sababu mnashindwa kuwakemea. Pia akaja akasema kwamba kwanza mimi hata hao mahonganya sijui mahonganya sijui ndo nini. Sina kwanza sinaga marafiki. Okay, lakini hapa labda anamaanisha kwamba mashoga. Kwanza mimi hata hao mashoga sina. Kwanza sinaga rafiki. Ni kogo mimi kama mimi. Lakini pia swala la kukemea, mbona watu washasema sana kama wakusikia alisikia na kujifunza hayo kwamba na kama kujifunza ameshajifunza. Tunachoangalia hapa, nani anayemwathiri kisaikolojia? Nani tunayemwathiri kisaikolojia? Ni mtoto Ni mtoto, mama kafanya ujinga ni sawa, ndo tayari kashafanya. Na mama yake sio kwamba hajaona, pengine kaona au kusikia. Unahisi kama mzazi hajakaa na mwanaye chini akamsema? Kashaka naye, kwa sababu hakuna mzazi aliyewahi kukubali kufedheheshwa na mwanaye na akakaa kimya, labda kama hajitambui. Lakini huyo anabaki kuwa mama yake, huwezi mtenga mwanaye kisa kakosa, kwamba kisa kakosea. Akishamsema kama mzazi na kumsamehe, hiyo imetosha. Vipi kuhusu Maira? Anakuwa anakutana na vitu mnavyovizungumzia kuhusu mzazi wake. Yule mtoto unafikiri atajisikia sawa? Hapana, sio sawa. Nachojua mimi ujinga wa kila aina sisi kama Watanzania hatujawahi kukumbatia, na hata ikitokea watu wanafanya ni kwa kujificha. Anasema ni sawa, yeye anaweza akawa ametubu kwa Allah na kusamehewa. Sisi tunabaki na kumhukumu kwa maneno, lakini ifike pahala viwe na mwisho. Yeye binafsi sidhani kama alifurahia hicho kilichotokea. Vipi maandiko ya Allah yanasema kabla huja zitaja aibu za mwenzetu, kabla tujazitaja aibu za mwenzetu tuanze na za kwetu. Vipi mimi na wewe kabla ya kumjadili GIGY Money tulianza kujadili za kwetu kwanza. Kama hatukufanya hivyo basi tuishie hapo, maana tunaambiwa tuzihusie nafsi zetu na kuzihusia nafsi za wenzetu. Haya, yakaja akasema kwamba mama na mtoto akili moja, tunangojea mtoto wa GIGY Money. Yakaja akasema watu hamna heshima kabisa, kwa sababu kwamba kuwa na adabu mpuzi. Anasema kwamba heshimu mama wa wenzako kama mama yako wa kukuzaa. Kwa sababu kwamba wewe pia ni mwanamke, mimi namsubiri mwanao pia, labda kama wewe ni labda kama wewe ni wa mwaka 1960 kushuka chini na mwanao awe ni wa 1975 ndo kidogo hamtakuwa na maajabu. Akaja akasema kwamba GIGY Money si anatangaza dawa za kupungua, kwa nini asimnunulie? Akaja akasema kwamba jua huyo mimi hata kama wangekuwa wako watu, jamani usijamaandika madudu gani. Akaja akasema macho ya mama yanaonesha ameiona connection. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje eti macho ya mama yanaonesha ameiona connection. Yakaja akasema na wewe pia mama yako akili moja, hujui malezi. Angekulea vizuri wala usingeleta dharau kwa mama wa mwenzako. Okay. Yakaja akasema pia kwamba GIGY Money ni kiki. Anasema kwamba eti mtoto saa 6. Yakaja akasema pia kwamba bora GIGY Money asinenepe aisee.